Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Video Production, Kariakoo makao makuu. Leo nimepata bahati kurejea kijijini kwa mama yangu mzazi. Huyu unayemwona hapa ndio aliyeniweka tumboni miezi 12 kasoro. Mimi sikuzaliwa miezi 10, miezi 9. Nimezaliwa miezi 12 kasoro. Nusu ni muue mama huyu, lakini Mungu ametaka aendelee kuwepo na anilete mimi duniani, alhamdulillah. Lakini natamani leo kusalimie mtazamaji umfahamu, lakini pia ujue kabisa asili yangu mimi binafsi, kujua miti, kujifunza dawa na mengineyo yametokea wapi. Mama, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Msalimie na wewe mtazamaji inshallah.
Asalamu alaikum mtazamaji.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Rehema Saidi Uliza.
Naam.
Mzaliwa wa hapa Mikumi. Nimezaliwa 55. Mpaka sasa nafikiri na miaka 67. Nashukuru kabisa katika uzaliwa wangu, Mungu amenijalia katika ukubwa wangu, nimezaa watoto zangu wawili. Wa kwanza anaitwa Hassan Ali Nguzo, wa pili anaitwa Jafar Abdurrahmani. Ndio watoto zangu wawili ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia. Ya Rabbil Alamin, katika maisha yangu baba yangu ameumwa sana ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ameumwa sana baba, nilikuwa natafuta dawa. Mwenyezi Mungu nionyeshe hata dawa baba yangu aweze kupona. Nimehangaika naye mpaka Ifakara, sehemu zote nimehangaika naye, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amefariki. Lakini roho yangu bado ilikuwa inapenda kufanya nini? Naitafuta dawa. Baba yangu inakuwaje? Na swali, naomba dua, Mwenyezi Mungu nionyeshe angalau siku moja nipate dawa ambapo niweze baba yangu ameondoka, amefariki, lakini huenda nami nitaumwa au ndugu zangu wataumwa. Mwenyezi Mungu naomba kwa mapenzi yako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala unionyeshe dawa. Basi Mwenyezi Mungu, ipo siku moja nimelala usiku nikaota mti. Mti umekuja, mimi niko katikati ya barabara lami. Umekuja mti ule umeniinamia. Uliponiinamia basi mimi nikauchuma ule mti. Nilipochuma, nilipokuja kustuka nikamuelekeza, lakini nikamuelekeza mama, lakini ule mti bado na uko kumbukumbu kichwani mwangu. Nikasema huu mti gani? Alafu yule mtu aliyenionyesha ile sikumjua, lakini amesema, ameniambia tu vidonda vya tumbo. Nilipokuja kuamka nikamuelekeza mama, akasema basi kautafute huenda utauona. Haya, alafu akanipa jina, jina lake Mdugutu. Basi mimi nikaanza kuwauliza wenzangu wenye majina hayo, eti mti wa mdugutu upoje?
Huu mti huu una kazi nyingi sana mashallah. Sisi kwetu Morogoro tunaita mdugutu. Kwetu Morogoro tunaita mdugutu. Hatunaga siri, tunafundisha vitu, ukiweza katafute mwenyewe. Ukishindwa njoo tukupe ya kwetu. Mdugutu
Basi tukazungumza siku moja, tukaondoka hapa tukaenda shamba. Nikawa na bwana mmoja ambapo sasa marehemu anaitwa Abdu Buto. Nikamwambia hivi, Abdu Buto, mimi naomba unionyeshe mti wa mdugutu ambao ni wa vidonda vya tumbo. Akanielekeza, aliponielekeza ndipo nikapata hamu kuuchuma ule na kurudi nyumbani, nikautwanga, nikauanika, ulipokauka nikautwanga, nikauchekecha vizuri, lakini ni mkali kwenye kutwanga. Mimi nikavumilia, kuvumilia kweli, mwenyewe nilikuwa na vidonda vya tumbo sana, lakini Mwenyezi Mungu amenisaidia, nimekunywa vidawa ile ya vidonda vya tumbo mpaka leo na miaka karibuni 20 sijapata hata pilipili, nakula kila kitu nakula kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sijapata matatizo ya aina yoyote. Ndio maana mimi nikaona sasa bora niwaelekeze wenzangu wengine wazidi kufaidika, nikamwelekeza mwanangu.
huu tunautumia sana kwa ajili ya watu walioathirika na maradhi makubwa, mfano waliosumbuka na vidonda vya tumbo kwa muda mrefu, vile chronic kabisa, mtu tunampa dawa hii. Lakini pia mtu aliyesibiwa na maradhi ya ini, wallahi katika miti hii Mwenyezi Mungu ameweka siri kubwa. Jamani, nasema hivi, huu unaitwa mdugutu. Ndugu yako ana shida ya ini, liwe muda mrefu, ana maradhi ya figo, kwa rehema zake Mungu yenyewe kama yenyewe anapata shifa. Namna gani ya kutumia, staili ipi ya kutumia, naomba nikuelekeze. Hii kwanza inaanikwa, lakini haianikiwi juani.
Tunaanikia ndani ili ubora wake, virutubisho vyake viendelee kubaki. Lakini ikishakauka tayari ndani ya wiki moja, siku ngapi, ikikauka, inasagwa hii inakuwa unga. Ile poda yake ile, kuna kitu sisi tunachanganya kwa ajili ya kutia nguvu dawa. Hizi dawa hizi zina mifumo yake fulani hivi, zikiambatana na mti fulani, yani mti fulani ukihusiana na mti fulani unatoa kitu fulani, mti fulani ukihusiana na mti fulani unatoa kitu fulani. Sasa hii ni siri ya tiba, hatuwezi kumwelekeza kila mganga akajua,
Na nikawaelekeza watu wengi tu wamekuja wamechukua dawa hii, wengine wanauza moshi huko, wengine wamekunywa, watu wa Dar es Salaam wengi tu walikuwa wanakuja wanachukua na wauzia, mpaka leo naendelea hivyo. Lakini hii ni dawa ambapo kila mtu akiipata hii dawa manake anapona kwa idhini ya Allah.
kwa idhini ya Allah. Labda mama nikwambie tu, mimi mwenyewe mtazamaji nilikuwa mwathirika wa vidonda vya tumbo. Kwa rehema zake Mungu ndio dawa ambayo imeniponya. Mimi nilikuwa mpaka nikinywa maji napata kilungulia na nitesa mpaka maji ya kunywa. Ilikuwa inanitesa kweli kweli. Na ndio kuna bwana mmoja pia nilimuelekeza hivyo, akawa anamfanyia biashara na mama huyu, akimchumia akimtumia Dar es Salaam ndani ya kliniki yake. Dawa hii tumeamua rasmi kuileta sasa pale Kariakoo, msikiti wa Mtoro, halikadhalika Magomeni Mikumi. Itakuwepo pale ofisini inshallah biidhnillahi taala. Na una la ziada mamangu juu ya dawa hii ya mdugutu?
Mimi la ziada sina, lakini ukweli kabisa hata nani hii Ustazi Sule alikuja anachukua, Sulemani anachukua kaiuza sana, na watu wengi wamepona mpaka leo, na uhakika kwamba mtu akiichukua hii dawa manake anapona, sio kwamba atarudia tena kusema kwamba ataumwa vidonda. Lakini kunywa kwenyewe manake uwe unakunywa sio kwa siku mbili tatu, unakunywa kama kawaida yako, matokeo yake vidonda vinapona. Na hata Ramadhani unafunga. Wakati wa mwezi wa Ramadhani kama ukiwa una wasiwasi nayo, wakati ule wakati wa kufuturu, manake unakunywa dawa ile. Ukisha kunywa dawa ile, usiku wakati wa kula daku pia unaanza kunywa dawa ile, afu unakula daku. Yani unafunga mwaka mwezi mzima, wala mtu asipate kisingizio kama utaitumia kwa dhati hii dawa ya mti wa mdugutu ambaye alionionyesha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio maelekezo yake. Mwenyezi Mungu amesema miti yote iliyokuwa halali duniani kwa kuponya watu wanywe. Hakuna aliyekataza kwamba kuna mti huu, ila baadhi ya miti mingine hainyweki, lakini miti mingine akikuelekeza Mwenyezi Mungu unakunywa na unapona kabisa.
Mdugutu ni dawa ambayo mamangu aliota usingizini. Alhamdulillahi rabbil alamin, ni rehema zake Mungu. Katika vitu ambavyo pia katika Uislamu tumefundishwa vyenye faida kubwa ni ndoto, na ndio maana ndoto, ukiota ndoto njema haifai kusimulia kila mtu, na ndio maana ndoto ina wataalamu wake, ndoto ina siri, ndoto ni sehemu katika ilhamu, mawasiliano baina ya Mungu, kukutahadharisha ama kukuelekeza yajayo mbele inshallah. Kwa kutumia ndoto tunajua vitu vingi sana. Mama huyu aliota dawa hii ya mdugutu kaletewa machoni, nami aliponifundisha nikawaelekeza jamaa zangu wakaendelea kuitumia. Amekutajia mtu maarufu Dr. Sule, alikuwa akichukua dawa kutoka mama hapa. Mimi nilinyamaza kimya nisimtaje, lakini inshallah Dr. Sule brother yangu ametulea jamaa yetu inshallah, alikuwa akichukua dawa hii kwa mama na kuwahudumia wote ndani ya kliniki ndani ya Dar es Salaam Mbagala Kuu. Kwa hivyo niseme tu inshallah, na Dr. Mango vile vile kwa Moshi huko anafanya shughuli hiyo. Nasi kwa sasa nimeamua rasmi kuja kijijini kuikusanya dawa hii kwa nyingi, ili tutakuwa nayo tuwasaidie watu kwa gharama kidogo. Vidonda vya tumbo iwe basi kwa idhini yake Mungu. Vikiwa vya kichawi ndani yake kuna kitu kinaitwa mti mkuu. Mimi lazima ni mixi mti mkuu ndani, vingine vinakuwa sio vidonda kweli vya kichawi. Sasa tunapiga kote kote. Shukran mama, nikushukuru sana.
Asante.
Mungu akuite mzazi wangu.
Na Mwenyezi Mungu akulee na akuwekeni wote ya Rabbil Alamin.
Atuwe amina inshallah. Amina inshallah.
Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Amin.
Na nawaomba wote wenye maradhi ya vidonda vya tumbo wasisite kuja kuchukua dawa hii. Wasidanganywe asali, ni asali kama zinapoza tu, lakini haswa dawa hakika ni hii ya vidonda vya tumbo ya mdugutu.
Basi nikushukuru mtazamaji na nikuombee kila la kheri. Ndio faida ya kuwa na wazazi mwenzenu. Bado niko na mama.
Mwenzenu bado niko na mama yangu, baba inna lillahi, lakini mama niko naye, naendelea kujivuna naye. Asiyekuwa na mzazi afanye maarifa ya kuomba dua kila siku na kumtolea sadaka mzazi wake aliyekuwa akhira. Lakini aliyekuwa hai, kakae nyayoni kwa mzazi wako, upate radhi zake, upate mafunzo, upate ilmu, upate vitu vingi na baraka duniani na akhira kwa ujumla. Nikushukuru mtazamaji wa Saimu Gwao Video Production. Niseme hivi, karibu ndani ya dawa hii vidonda vya tumbo, nawe upate kupumzika na maradhi hayo. Lakini dawa hiyo inatibu vitu vingi sana, licha ya vidonda vya tumbo, ini, watu wenye kusumbuliwa na mambo ya mafigo inasaidia sana. Mama kashawanusuru watu wenye mafigo ndani ya hospitali ya misheni hapa hapa Mikumi, figo zimeenda kukaa sawa, wala huendi kutolewa kwa idhini yake Allah. Lakini ina namna yake kidogo, nitakuletea siku kija kwa ofisini kwetu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mchana.